Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya 70% kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Historia inaonyesha Simba ilianzishwa mwaka 1936. Kuna majina kadhaa ambayo timu hii ilikuwa ikiitwa, miongoni mwa majina hayo ni Sunderland. Baadaye 1970 ikaanza kuitwa rasmi klabu ya Simba. Nipo na bibi ambaye ameifahamu Simba tangu ikiitwa Sunderland. Ngoja tumfahamu anaitwa nani, then tujue kwa kipindi hicho ni kwa namna gani ambavyo alianza kuisapoti Simba. Bibi, shikamoo.
Marahaba.
Bibi, umeanza kuifahamu Simba wakati ikiitwa Sunderland. Kwa kipindi hicho ulikuwa wapi na mazingira yalikuwaje?
Wakati nimependa Sunderland wakati nilikuwa mdogo, mpaka nilivyoolewa ndo nikaipenda Sunderland kikamilifu, mpaka nimekuja Dar es Salaam nikakuta Sunderland, nikawa wakati wa kina Athama Mbeta, kina Kilomoni, kina wanacheza mpira Sunderland. Tumepanga klabu yetu ilikuwa mtaa Kongo.
Na uzungumza kwamba mzazi wako alikuwa ni mlezi wa Simba.
Ilikuwa kwa vile kule kijijini kule ndio ilikuwa nalea vile vitimu ambavyo vinacheza Sunderland sana. Kulikuwa na vitimu tangu zamani hata mpaka vijijini. Kila mtu anaita Yanga, mwingine anaita Sunderland, mwingine anaita hivi.
Na we ulianzaje kuipenda Simba?
Mimi nilianza kwa sababu babangu mwenyewe alikuwa anapenda Sunderland.
Ukiangalia Simba ya kipindi hiki na Simba ya zamani kwa maana ya Sunderland, ni ipi ilikuwa hatari?
Unajua mipira sasa imebadilika. Zamani ilikuwa bado hii haijafunguka kama ilivyofunguka sasa hivi. Timu zilikuwa mzuri, lakini ilikuwa maendeleo yale ya kwenda mbele ya kufanya ilikuwa hakuna
Ukiangalia namna ambavyo Simba imefanya vizuri kwenye mashindano ya kimataifa kwa maana ligi ya mabingwa Afrika, unafikiri kwa msimu ujao inaweza ikafanya vizuri zaidi?
sana. Kama tuko pamoja vizuri tunafanya.
Kitu gani kinachokupa ujasiri wa kusema hivi?
Sisi kuna mwaka hapa, siku mwaka gani sijui, tumefunga mashindano haya, tulifunga goli 4 uwanja huu hapa na Mufulira Wanderers.
Kipindi hicho ukiitwa shamba la bibi.
Ehe, hapa goli 4 hizi tunatoka tunalia. Umesikia? Tumetoka kutoka klabu, wengine tunasema timu isiende Zambia, wengine iende Zambia. Tumeshindana tukakutana na wachezaji, tukauliza, jamani tuendeni Zambia, Zambia. Akasema kwani tusiende Zambia? Tuendeni Zambia. Tukiwa na tuili wachezaji, viongozi na wanachama. Tunamtoa simu Zambia. Mnaelewa? Tukawa na moyo tukaenda. Na tukamtoa kweli. Tukafunga goli 5 bila. Umoja ni kitu kikubwa sana kwenye vilabu au kwenye shirika lolote lile. Kama umoja utakwenda nao, hata mwakani tutafanya vizuri vile vile. Na imani hiyo.
Kwa upande wa ligi unafikiri mnaweza kutoa ubingwa ligi kuu Tanzania bara msimu?
Watu kwani tusichukue? Kigezo gani kitatuzuia? Na maana michezo tulizokuwa nazo tutafungwa zote. Kitu kitakuwa cha ajabu kweli.
Wachezaji gani wanaokuvutia kwenye kikosi cha Simba?
Mimi wachezaji wote sijaona alikuwa mbaya, kusema mbaya mpaka akanichukiza sijamuona. Itakuwa viwango vinazidiana tu, Lakini wachezaji wote wazuri na wanacheza kwa moyo. Wanashirikiana sana. Naombea Mungu aendelee ushirikiano ule mpaka tufanye pata bingwa.
Ikitokea nafasi bibi, ukiambiwa upendekeze jina la mchezaji kutoka Yanga ahamie Simba, mchezaji gani ambaye unampenda Yanga unatamani aichezee Simba?
Yanga kwa sasa hivi sina hata mmoja
Hujaona?
wa kutoka Yanga aje Simba. Hiyo akili hiyo sina, wala mawazo yangu sina kabisa.
Una kipi cha kumalizia kwa wapenzi na mashabiki wa Yanga au mashabiki wa Simba?
Naomba wanachama wa Simba na wapenzi wa Simba na viongozi wa Simba na wanachama wa Simba na wachezaji wa Simba tushirikiane kwa umoja wetu tulikuwa nao, tuendelee nao mpaka tumalize.
Asante bibi.
Asante.
Subscribe MCL Digital.